Nambari 4 Blackets FC captain wanapata pesa taslim 9,000. Kwa haraka haraka MVP Ndumia, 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 wapi makofi yake MVP?
Ni wangapi wasema wakili tano fresh? Nawapenda sana vijana wangu na watu wangu wa Menengai. So mimi kama wakili na kama kiongozi wenyu, mimi nimewahakikishia, mimi siko hapa kutafuta kuitwa bosi. Mimi siko hapa kuitwa sijui mkubwa. Mimi niko hapa nikue nini, your servants. Unanipata? Nikae na vijana, nikae na wamama, nikae na wazee, niweze kuelewa shida zenyu. Si ni kweli? Tumeumia ama tujaumia? Maisha yetu imekuwa ngumu ama haijakuwa ngumu? Si imekuwa ngumu? Si imekuwa ngumu? Imechagua ni kabila gani? Imechagua? Si tumeumia wote? Si tumeumia wote? Si ni kweli? Ndio hata tukifika pale juu tujiulize. Hizi vitu mnasikia one term na nini, sio just political rhetoric. Si ni kweli? Si ni one term? Si ni one term? Si ni one term? Si ni one term? Ama sio one term? Si ni one term? Si ni kweli? Tutarudia makosa yenye tulifanya? Tutarudia hiyo makosa? Maisha yetu yako better ama sio better? Nani wananihakikishia tukikutana Kamau hamtaniangusha? Ghetto boys, maboys wangu wa Kiratina, mtani represent pale, si ndio? Unajua kitu moja hamjaelewa, mimi ni mzaliwa wa Racecourse. Okay? Lakini penye nimejenga ni Menengai Ward. So nikiongea kuhusu base, base yangu ni wapi? Menengai Ward, si ndio? So nyinyi ndio mnani represent, msiniangushe, si ni kweli? Leo nimeona game leo hapa ni one of the best games nimejionea. Kiratina, mnacheza ni kama tunaona Premier League bana. Hiyo game yenu iko juu, si ni kweli? Na nimeshukuru. So leo nafurahia kuwa na nyinyi. Ni wangapi wanasema ni tano supu? Tano supu. Ni wangapi wanasema tano supu? Tano freshi. Si ni kweli? So vijana wangu, leo nimekuja tuongee na nyinyi. Okay? Vijana mnanisikiza? Vijana mnanisikiza? Tujue vijana sisi ndio 60% ya Nakuru Town East. Okay? Na vijana tujue maisha yetu ndio yako on the line. Okay? Tukiongea kuhusu uongozi, sisi ndio the most affected, eh? Nasikia vijana? Mnasikiza vijana? Sisi ndio the most affected? Si ni kweli? Kama ni joblessness, ni nani wanaaffectiwa zaidi? Si ni kweli? Kama ni vitu hizi tunaita drug addiction, ni nani wako most affected? Si ni mayouth? Si ni mayouth? Ni nani wanazivuta? Ni nani wanazichew? Si ni kweli? Na ni wangapi mnajua ni nani wataaffectiwa mwishowe? Si ni sisi? Si ni kweli? Leo tunataka tuwe na real talk, si ni kweli? Na ndio nawaambia tuchukue uongozi seriously, si ni kweli? Lazima tuchukue uongozi nini? Tusifikirie uongozi ni kitu cha kucheza nacho, si ni kweli? Si ndio? Uongozi sio kushindana nani ndio bosi, si ndio? Uongozi sio kushindana nani ndio ati bosi ni mjamo, si ndio? Huo ni upuzi, si ni kweli?
Uongozi ni sera. Uongozi ni nini? Ni nani anajali vijana wetu? Ni nani anajali wamama wetu? Ni nani anajali wazee? Nani anajali hao watoto? Si ni kweli? Si ni kweli? Sio ndio uongozi? Sio ndio uongozi? Uongozi sio kuja na magari makubwa. Si ni kweli? Si ni kweli? Uongozi sio nani ana pesa zaidi ya mwingine. Si ni kweli? Uongozi ni nani anajali maisha ya watu wa Nakuru Town East. Na lazima tuanze hapo, si ni kweli? Na leo tukianza, nataka tuanze, tusianze na nani tutamchagua. Tuanze ni nani hatutamchagua. Tuanze ni nani? Tuanze na discussion ni nani hatutafanya nini? Hatutamchagua, si ni kweli? Na hapo ndio nataka tuanze, si ni kweli? Kama mtu atakuja hapa kwanza atununulie pombe ama atununulie drugs, huyo tutamchagua? Huyo tutamchagua? Mtu atakuja bila sera, mtu atakuja akitaka kuitwa bosi peke yake, huyo tutamchagua? Huyo tutamchagua? Huyo anatusaidia vyovyote? Huyo kiongozi ana any responsibility? Nakuuliza, nawauliza vijana wangu, huyo anatujali kweli? Anatutakia mazuri? Nawauliza, anatutakia mazuri? Si ndio? Kiongozi akikuja hapa ni just handouts after handouts. Anatusaidia popote? Anatusaidia? Nikikuja niwapea 50 50 hapa, nimewasaidia chochote? Mnawataka? Mnawataka? Lazima tuamue tutachagua people with integrity na with character. Si ni kweli? Tuanzie hapo, si ndio? Because at the end of the day, kiongozi ni mtu tuna entrust na future zetu, si ni kweli? Kwa hii miaka 3 tumeumia ama tujaumia? Tumeumia ama tujaumia? Tumeumia ama tujaumia? Maisha yetu imekuwa ngumu ama haijakuwa ngumu? Si imekuwa ngumu? Si imekuwa ngumu? Imechagua ni kabila gani? Imechagua? Si tumeumia wote? Si tumeumia wote? Si ni kweli? Ndio hata tukifika pale juu tujiulize. Hizi vitu mnasikia one term na nini, sio just political rhetoric. Si ni kweli? Si ni one term? Si ni one term? Si ni one term? Si ni one term? Ama sio one term? Si ni one term? Si ni kweli? Tutarudia makosa yenye tulifanya? Tutarudia hiyo makosa? Maisha yetu yako better ama sio better? Sai tutake serikali na viongozi wenye wako na sera na wako na nia ya kutusaidia. Si ni kweli? Si ni kweli? Tujudge viongozi sio na pesa yenye wanatupatia, but zile sera wanatuuzia, si ni kweli? Na nia yao na maisha yetu, si ni kweli? Si wote tuna akili na tunaweza sema, tunaweza tell huyu kiongozi ana nia gani, si ni kweli? Ya pili tutajiuliza kama mtu amekuwa uongozini level fulani, amefanya nini? Si ni kweli? Si ni kweli? Mtu kama tumemtrust na Vitz akashindwa kuendesha, atawezana na trailer? Nielewa? Najua nyinyi ni werevu, mnaelewa cha inamaanisha. Si ni kweli? Mtu akishindwa kuendesha Vitz ataendesha trailer? Ataendesha trailer? Ataendesha trailer? Na unajua hiyo ndio imekuwa the curse ya politics za Kenya. Mtu anaanza kiti fulani, anapata tamaa ya kiti kingine, si ni kweli? Na hajafanya kazi kwa hiki. Si tumeona hiyo? Mtu anachukua MP anataka tu kabla hata afanye kazi anataka governor, si ni kweli? Akitoka governor anarudi tena anataka senator, si ni kweli? Because wame make their lives out of political careers, si ni kweli? Hawana nia ya kusaidia maisha ya vijana wetu, si ni kweli? Na maisha yetu, si ni kweli? So mimi kama wakili na kama kiongozi wenyu, mimi nimewahakikishia, mimi siko hapa kutafuta kuitwa bosi. Mimi siko hapa kuitwa sijui mkubwa. Mimi niko hapa nikue nini, your servants. Unanipata? Nikae na vijana, nikae na wamama, nikae na wazee, niweze kuelewa shida zenyu. Si ni kweli? Nafurahia sana nimeanza safari yangu ya Menengai. Unajua nilikuwa nimeambiwa Menengai sijakuja na nimewatupa. Mnaelewa? Lakini kijeshi si unaanzanga kwanza na zile areas kwanza, unaanza na area zile kwanza unaweza konka haraka haraka. Si ni kweli? Si ni kweli? Sasa nimekuja area zile vast vast, si ni kweli? Sasa safari yangu ya Menengai imeanza. Mko ready tutembee na nyinyi? Mko ready tuanze na nyinyi? Sasa mmenialika. Ninaona hata ndugu yangu Moi yako hapa. Moi, uko tayari kuniongoza vichochoro hapa? Si ndio? Sasa nataka mnitembeze kila kichochoro, kila kona ya Menengai tutatembea tutaenda ground. Si ni kweli? Ni wangapi wa Menengai wanasema ni wakili tano fresh? Ni wangapi wananiambia tano fresh wakili hapa? Na ni wangapi pia wananihakikishia Menengai ni one term? Ni wangapi wananihakikishia hapa ni one term? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Next week naenda kukutana na viongozi. Viongozi Kalonzo na Riggy G. Nikienda niwahakikishie. Niwahakikishie Nakuru ni one term. Niwaambie hapa ni one term. Na mnataka niwaletee? Tulikuwa tuwalete jana. Tulikuwa tukuje nao jana, ni Friday. Hapa Nakuru. Kwanza tulikuwa tu hold mkutano hapa hivi Kiratina. Mumesema niwalete tena? Mtawakaribisha. Mtawakaribisha. Mnaona ninaona mbali? Mnaona ninaona mbali? Najua mnaona akili yako na akili? Mnaona naona mbali? Mnaona naona mbali? Nitawapanga vizuri. Na mwambie wenye wanajaribu kutuchezea ama kututisha, sisi hatupanga. Sisi hatupanga. Si ni kweli? Vijana hapo mtapangwa. Hapa tutapangwa. So nashukuru sana. Leo nimefurahia, nimekuwa nanyi. Tona imeenda fiti. So nilikuwa na cash prizes. Niko na nini na cash prizes for the winning team Kiratina.
Wako hapo watu zawadi yao.
Over and above chenye the organizing team imeorganizia, nitaongezea 40,000.
Wapi makofi ya wakili?
Ghetto Boys nitawapiga top up ya 20,000.
Wapi kelele ya wakili?
Haya, the best keeper, unajua keeper husahaulika sana, 5,000. The best defender 5,000.
Asante.
Haya, the top scorer atapata 5,000. Alafu the best player of the tournament atapata 10,000. Sasa nafurahia kutoka hapa tunakutana wapi? Zawadi. Tukitoka hapa tunaenda wapi? Kamo. Si ni kweli? Pale tunaenda kupigania 1 million. Tutapigania nini? Na hiyo yote ni courtesy of timu waki. Sisi hatujakuwa sponsored na yoyote. Tunatoa kwa mfuko yetu. Sisi sio watu wa wash wash. Sisi sio watu wa wash wash. Pesa yetu tunatoa kwa jasho ye, lakini ni ile mapenzi tuko nayo kwa watu we. Si ni kweli? Sisi hatujatoa pesa kwa wizi. Sisi ni mapenzi ya watu we. Si ni kweli? Nawapenda sana. Mungu awabariki.
Na hope vijana mmechukua kura. Mmechukua kura. Hiyo ndio silaha yetu. Hiyo ndio silaha ye. Tujikomboe sisi wenye, si ndio? Vijana to make right judgments. Si ni kweli? Unajua nimeambiwa na tumekuwa tukisoma kwamba Nakuru Town East ikifika wakati wa uchaguzi tunachaguanga jokers na goons. Vijana tumeamua lazima tubadilishe hiyo narrative. Tutabadilisha hiyo narrative. Hii time round tutatuma someone serious kwa bunge. Unajua hiyo ndio narrative iko around. Kwamba Nakuru Town East ikifika, not Nakuru Town East, Nakuru County. Ikifika wakati wa uchaguzi tunapatia goons na tunapatia jokers. Si time tuna change hiyo narrative. Si ni kweli? Si tunapatia watu serious sasa. Tutapatia wasomi. Si ndio? Na sio tu wasomi peke yake. Unajua mtu anaweza kuwa amesoma lakini ni mwizi. Si ni kweli? Lakini tunapatia mtu amesoma na ana nia nini? Nzuri. Si ni kweli? Na maisha yetu. Si ni kweli? So tutachange hiyo narrative. Tutachange. Sijaona kwa mkono. Tuna change hiyo narrative. Tuna change hiyo narrative. Tunaichange. Na unajua tukichange hiyo narrative tunaanza kulay foundation kwa vijana wote wenye wako shule hapa kwamba watakuwa na hope kwamba siku moja hata hao wakisoma wataweza pata uongozi ya Nakuru Town East. Alafu kitu kingine nitaomba vijana wetu tusitumike kama goons. Si ni kweli? Because politicians watakuja watutumie tupigane wenyewe kwa wenyewe, nao wameenda kwa comfort of their homes. Si ni kweli? Tusitumike for violence. Si ni kweli? Si ni kweli? Alafu pia nataka nifanye kazi na vijana. Si ni kweli? Vijana nataka tukae chini na to have honest conversation. Sio hapa. Tuongee kwa base, si ni kweli? Tuongee kuhusu hii issue ya hii mambo hata ya nini, hata tu story mingi, tuko na story mingi ya kuongea. Mingi sana, tuko na issues mingi sana. Because chenye naomba by miaka 5. Naomba by miaka 5. Unaona, by miaka 5. Hata hii issue ya drug addiction hapa Nakuru tukiwa tumeitackle. Si ni kweli? Si mnaniambia hata nyinyi mnataka kuachana nazo? Si ni kweli? Because kwa hizi drugs the only person ana benefit ni wale wana deal nazo. Si ni kweli? Si ni kweli? Si ni pedi? Si ni pedi? Unajua nilideal na kesi moja. Si mnakumbuka venye Muguka zilibaniwa all the 5 counties za Mombasa? Si mnakumbuka? Ni nani walienda kotini kupinga hiyo? Si ilikuwa ni county governments za Embu, za Meru, si ni kweli? Kwa nini? Hao ndo wana benefit, si ni kweli? Si hao ndo wanataka faida, si ni kweli? Hao hawajali maisha ya vijana venye wanaathiri. Na unaona by miaka 5 10 ndio tutaanza kuona impact ya chenye na happen nazo. So unanipata? Tutaanza kudeal na cases za cancer. Tunataka hiyo kweli? Tunataka hiyo. Tunataka vijana waanze kudeal na blue pills sahi. Vijana, mnataka tuanze kudeal na blue pills? Engine imeisha. Mnataka tuanze kugonga engine? Iko zero mile na imeisha. Kijana mdogo kama hii hawezi gongesha. Si ni kweli? Si tuambiane ukweli? Mnataka hizo? Tuanze kusikia vijana wamekatika roho kwa sababu wametumia blue pill. Si ni kweli? So hiyo mniite to have a discussion. Si ni kweli? Young mothers, young mothers wako hapa? Ama leo hawako? Tumeanza program ya reproductive health. Sababu nimezunguka hapa kidogo, ninaona mama na mtoto mdogo na bado ana mimba. So unaona tumeanza a program na Marie Stopes kwamba mama All the young mothers hapa Nakuru wataamua the reproductive health options zenye watachukua to avoid hizi cases. Si ni kweli? Si ni kweli? So najua for every young mother there is a young father. Si itatusaidia hata sisi young fathers? Ama sivyo? Unapata kijana kama huyo ako na watoto 5, ameshindwa cha kufanya. Si ni kweli? Si ni kweli? Yeah, so Mungu awabariki na wapenda. Ni wangapi wasema wakili tano fresh? Nawapenda sana vijana wangu na watu wangu wa Menengai. Mungu awabariki.
Wapi kelele ya wakili Karatina wazee wanapata kikombe na pesa taslim.
Kapteni, kapteni, kapteni.
Captain yuko wapi?
Kapteni, kapteni.
Kapteni yuko wapi? Wapi kelele ya MC Karatina wazee? Wanapewa kikombe kizuri, wanapewa kikombe kizuri na kitita cha pesa. Kwa sasa wanapewa 20,000, baadaye wataongezewa 40,000 aliyosema.
Inua kikombe na makofi.
Wapi kelele? Makofi kwa wapi? Wapi kelele ya AC Karatina? Bahasha ndio hiyo hapo,
Anapokea zake rasmi. Makofi yake kapteni, ambapo anapokea rasmi.
20,000, 40,000 na tuma baadaye. Namba 2 kwa haraka haraka. Namba 2, captain wa Ghetto Boys tafadhali. Captain wa Ghetto Boys wanapata kikombe,
Ghetto Boys. Makofi ya picha, picha, picha.
wanapata kikombe pamoja na 14,000 na baadaye wataongezewa 20,000 kama vile wakili alisema, itakuwa 34,000.
Kapteni. Wapi makofi yake?
Wapi makofi ya Ghetto Boys? Namba 3 kwa haraka haraka. Namba 3 kwa haraka haraka. Wako wapi St. John's? Captain wa St. John's. St. John's. St. John's watapata kikombe pamoja na 10,000. Namba 3 St.
Wapi makofi yake?
John's. St. John's. Alafu kuna nambari 4. Nambari 4 walikuwa wamewekewa pesa nambari 4. Wako wapi nambari 4? Blackets FC captain. Wanapata pesa taslim 9,000. Kwa haraka haraka MVP. Ndumia, Ndumia, Ndumia.
Wapi makofi yake?
MVP, MVP haraka haraka.